Wakazi wa wilaya ya Kilosa wameendelea kukabiliwa na ufinyu wa ardhi kwa shughuli za kilimo kutokana na mashamba mengi kumilikiwa na wawekezaji wakubwa ambao wameshindwa kuyaendeleza bali wamekuwa wakikodisha kwa gharama kubwa kwa wananchi hao. Taarifa ya Jimmy Mengele ina ripoti.
Wakiongea na waandishi wa habari, wakazi wa vijiji vya Mvumi, Mateteni na Mambegwa wilayani Kilosa mkoani Morogoro wameiomba serikali kurudisha mashamba pori yasiyoendelezwa kwa wananchi, huku changamoto inayowakabili wanakijiji hao ni kukodisha mashamba kwa wawekezaji kiasi cha shilingi 100,000 kila heka na gunia moja la mpunga au mahindi baada ya mavuno, jambo linalosababisha kupanda kwa gharama za uzalishaji kwa wakulima hao.
Huyo mwekezaji amepora ardhi za wanakijiji na kuziwezesha kwake yeye, kukipa kimvuli cha jina lake, lakini yeye sio mwenye mamlaka zaidi ya hilo shamba. La pili, sisi wananchi tunashindwa kulima hayo mashamba ambayo ametupola. Ukilima kimabavu unafunguliwa kesi na kufungwa.
Halmashauri ya Kilosa ina nini? Mashamba mengi, mapori mengi hayamilikiwi kwa kihalali, yamefutwa, lakini wao wanayakalia, hawataki kwa wananchi. Tukiuliza mashamba mangapi yamefutwa, hawasemi. Baadaye yake diwani wetu anakuambia limefutwa shamba moja.
Karibu kuna hekta karibu 15,000 na kuendelea. Wananchi ambao wanayekaa kufanya makazi na kilimo kwenye hekari 2,000. Kwa ndio maana nilikuwa naiomba serikali kuu iangalia wananchi kwamba jinsi gani ya kuwapunguza mashamba pori ambayo sio endelezwa, ili wananchi wapate namna ya kujihifadhi.
Mwekezaji Jitu Patel au Azania Noble Agriculture. Amezipataje hizo ekari 2,600? Ametumia mabavu yake. Eneo lililoelekezwa kulimwa na kutumia matumizi ya wanakijiji, mwekezaji ndo amelipola lote.
Upande wake, mkurugenzi wa wilaya ya Kilosa Kesi Mkambala amesema kuwa utaratibu wa wawekezaji kukodisha mashamba kwa wananchi ni kinyume na sheria, ambapo pia amesema kuwa mashamba pori 19 tayari yameshapelekwa Wizara ya Ardhi kwa ajili ya mchakato wa kufutwa na Rais.
Rai tu kwa wananchi, kama wana uthibitisho wa namna yoyote ile ya kukodishwa, kama wana uthibitisho wa namna yoyote ya kudaiwa hizo gunia au pamoja na kitu chochote kile kama ujira, basi naomba wafike ofisini kwangu kwa ajili ya taratibu nyingine zikiwemo kuandikia notice. Mwekezaji haruhusiwi kabisa kisheria kumkodisha mtu, haruhusiwi kabisa kisheria kumweka mtu yoyote kinyume na sheria ambayo yeye amepewa mamlaka ile ya kumiliki ile ardhi na kamishna.
Eneo kubwa nalo limechukuliwa na wawekezaji. Wanakijiji wana eneo dogo sana katika kuendeleza maisha yao katika kilimo na ufugaji. Nikiripoti kutoka Mambegwa ni Jimmy Mengele wa Channel 10.